Alikuwa anafanya kazi nzuri, mtamrudisha au mtarudisha yeye? Wangapi wanasema mpango arudi, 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 arudi? Sasa hapa niko na viongozi wengi sana, hawataongea wote, lakini nipatie kidogo kidogo. Tuko na seneta wa Kiambu anaitwa Karungo wa Thang'wa.
Machako eh! Machakoza! Eh! Ni nyinyi. Mimi nimefurahi kufika Machakos na nimefika sababu ya Riggy G wakiwa na Kalonzo Musyoka, na leo tumeambia Kasongo, tumemwambia kitu moja, aache kuwa kama mosquito. Ate tumemwambia aje? Mosquito inanyonya damu, inakula watu, alafu inapigia watu kelele, si ndio? Unajua mosquito kama ingejua kunyamaza ingekula polepole. Sasa rais anakunywa damu ya Wakenya, alafu anakula pesa ya raia, alafu anaendelea kutupigia kelele. Haki ya nani? Mwambie anyamaze na tutaendelea kuongea, lakini ningetaka kama vile Riggy G amesema kushukuru viongozi wenu, kiongozi wenu Seneta Agnes Kavindu, Seneta Maanzo na Seneta Enoch Wambua. Haki ya Ngai walisimama na sisi, walisimama na sisi, na ndio tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema safari hii tunaenda safari moja. Neguo kana tiguo, neguo kana tiguo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tuko na mjumbe wetu wa Kathiani, Mheshimiwa Mbowe.
Asante sana. Wiper, Wiper, Wiper. Asante. Mimi nataka kuambia Kasongo kitu moja tu. Wakati walileta mjadala ya kutoa deputy president yule ambaye alichaguliwa na Wakenya, nilisema kama shule inaanguka, yule mtu anafutwa ni deputy principal, ni principal lakini sio deputy principal, si ndio? Yule angefutwa kwa sababu ya shida ya Kenya Kwanza, sio Rigathi Gachagua, ni William Samoei. Mungu awabariki, asanteni sana.
Machakos oye! Machakos oye! Pokeeni salamu kutoka Murang'a, mmezipokea? Sisi tumeleta Riggy G, tunamwambia ni lazima waungane na Kalonzo. Waungane na nani? Na tunasema Kalonzo lazima aheshimiwe, asiitwe mkulima wa ndengu kama kwamba kulima ndengu ni makosa. Aheshimiwe ili tushikane tupeleke Kasongo nyumbani. Na nyinyi, Kalonzo amemuunga Raila mkono miaka mingi, si ni kweli? Sasa tunataka tumuombe mzee Raila Amolo Odinga kwa heshima ya Kalonzo ashishikane na mtu ambaye ameua watoto wetu, ako na damu mikononi. Asanteni sana wana Machakos, tunaungana na Kalonzo Musyoka na Riggy G. Asanteni.
Machakos eh! Machakos ah! Andũ maitũ mwĩ aseo, mwĩ sawa, mko chonjo, mko tayari. Sasa jambo moja tu, nyinyi mmekaribisha wageni kwanza, mwakaribisha, simwapigie makofi kwanza kwa sababu kuja. Ya pili, mimi nataka muniambie leo, watu wetu wa Machakos, mnataka Ruto aende nyumbani ama asiende nyumbani? Sijasikia. Watu wa Machakos, mnataka Ruto aende nyumbani ama asiende nyumbani?
Sasa nataka mwambie na sauti moja akiwa mahali yuko. Mumwambie Ruto must go. Ruto must go. Asante sana. Ya mwisho. Ya mwisho. Nyinyi mnataka Riggy G na Kalonzo wafanye kazi pamoja? Munisikilize, munisikilize, munisikilize. Sikiza kidogo, sikiza kidogo. Unajua tuko na mheshimiwa Riggy G hapa. Kiongozi wetu Kalonzo ako mbali kidogo. Nataka asikie sauti akiwa mahali yuko. Mnataka Riggy G na Kalonzo wafanye kazi pamoja? Asante sana Machakos. Asante sana Machakos. Wacha nimalize na mwisho na kusema hivi. Andũ maitũ na mũmbĩthukĩĩsye nesa. Ĩvinda ya Mũkamba ya kũnengwa ndaĩa mbũthũ nĩthelete. Sawa sawa. Oyu Mũkamba nanenga ndaĩa yake. Na Ruto ekane na kĩvũthya kya atongoi ma Ũkambanĩ. Ruto ekane na kĩvũthya kya atongoi ma Ũkambanĩ. Ithuĩ tuoka na maitũ kuma mũciĩ kwoo. Hapa tuko nyumbani ama hatuko nyumbani? Tuko nyumbani au tuko nyumbani? Sasa Ruto aambiwe sisi hatutaki madharau huku kwetu. Tunataka heshima. Angojee ile miaka 2 imebaki, Mungu akimsaidia atoke aende zake, sisi tuingie kwa ofisi. Hapo ni sawa. God bless you so much watu wetu, asanteni sana. Wacha tuongeleshe na Mheshimiwa Maanzo.
Ruto bus! Ruto bus! Ruto bus! Ruto bus! Ruto bus! Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! Asanteni sana. Asanteni.
Aya, tusikilize Mheshimiwa Mubango ni.
Asante sana kwa kutembelea siku ya leo. Huyu Ruto alikuja pale kwa roundabout akadanganya Wakamba, akawaambia ataenda kutengeneza serikali ya bottom up, kumbe ilikuwa bottom down, si ndio? Akasema atatengeneza serikali ya hustlers, lakini tumeona mabwanyenye na COVID millionaires ndio wako huko. Your Excellency, wakati hao watu walikufukuza, walikutuma mahali anaitwa Wamunyoro, wakakuita Wamunyoro, na huko Wamunyoro unaweza kuwa mtu wa kunyorosha. Semeni kunyorosha. Wamunyoro unyoroshe, unyoroshe wafisadi wote, unyoroshe abductors wote, unyoroshe wezi wote. Na ukimaliza kunyorosha, utachukua Kalonzo Musyoka apige Wiper, hiyo matope yote itoke ili Wakenya waone mbele.
Hapa.
They are saying you just introduce the ones who are far.
Wote basi tusa
Na wale na hawa.
Ameenda na mumisi, na mumisi ana yu.
Munene nĩ tũkwenda ũtwĩcirie ũhoro wa sound. Sound nĩ tũrabatara mũno.
Aya, tuko na Mheshimiwa Kaguchia kutoka Mukurweini.
Asa Machakos hoye! Machakos hoye! Kaguchia kutoka Mukurweini, tuko hapa siku ya leo kusema Wakamba na Wakikuyu tuko kitu moja. Na mimi kama mtu ambaye anafanya mambo ya siasa, nimeangalia nikaona ya kwamba namba zetu zinatosha, kwa sababu tulikuwa tunahitaji ile ya Mount Kenya na hapa Mount Kenya South Na namba inatosha kuweka hii serikali mbovu nyumbani. Watu wetu wa Machakos, nikisema say no to abduction, mnasema no. Say no to abduction. Say no to corruption. No. Say no to bad governance. No. Say yes to Kalonzo. Yes. Say yes to Wamunyoro. Yes. Asanteni sana.
Haya, tuko na Mheshimiwa Kavindu ako mbali. Haya Mwafrika, alafu upatie sema jambo.
Haya, wakina mama hai, wakina mama hai, wazee hoi, wazee hoi, jeshi power, jeshi power, warembo mnya, warembo mnya, watu wa Machakos, muko nyuma ya Kalonzo, muko nyuma ya Kalonzo, na sisi tuko nyuma ya Riggy G. Tunataka tuungane sisi wote pamoja. Muko tayari tuungane? Muko tayari tuungane? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, patia. Tuko na mheshimiwa wa Kipipiri, Mheshimiwa wa Kipipiri Wanjiku Muhia. Haya, wakili, briefly.
Mambo mawili tu. Jambo la kwanza, sisi tunataka kushukuru Riggy G kwa kusimama na Wakenya. Amesimama na Wakenya ama hajasimama na Wakenya? Kalonzo amesimama na Wakenya ama hajasimama na Wakenya? Ndio maana sisi tunasema kwamba safari tunayoenda, Riggy G na Kalonzo washikane, tutume Kasongo nyumbani. Ni sawa? Mungu na awabariki, asanteni.
Wewe, patia Kavindu. Patia ile mama. Haya, wacha tupatie seneta wetu Mama Kavindu aseme jambo. Tuko na Mheshimiwa Jane Kihara Naivasha, pigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Nzambia wa Kilome, pigieni makofi. Tuko na women rep wetu, tuko na senator wa Laikipia John Kinyua, tuko na wakili Jiro, tuko na Penwa kutoka Kasarani. Kavindu wakuu wa mwisho.
Halo, halo. Washikane pamoja na wale wengine kama tutembee hii safari, tutoe William Ruto. Mtamtoa? Tutamtoa. Sema Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Haya, mnasikiliza ile ingine. Ile ingine tunasema Katelembo lazima iendelee mbele na wale maskwota wapatiwe haki yao, na hiyo nitasimama kabisa, nitapigania hiyo. Hiyo ni lazima. Si ndio? Mnasemaje? Mnasemaje watu?
Haya, wa mwisho Bwana Zambia, mheshimiwa wetu wa Kilome.
Nipatieni Wiper, Wiper. Wiper, Wiper. Muliona Riggy G? Sasa tunafunga hizo ngome zote mbili pamoja na Kalonzo mpaka State House. May God bless you. Asanteni sana.
Haya, watu wa Machakos tumesikizana. Na mimi ni mtu ya hapa. Zamani nikiwa kijana nilikuwa mwalimu hapa kwa Dhanze. Mnajua hapa kwa Dhanze? Zamani nikiwa kijana nilikuwa nakuja disco hapa Ngungani. Ngungani mnajua? Kwa hivyo mimi niko area, nimerudi nyumbani, nitaendelea kutembea. Mnataka nikuje? Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro kutembea? Mtakuja siku gani? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.